Kuhusiana na kesi ambayo actually imepata kibali rasmi kuhusiana na kifo cha Tupac Amaru Shakur. Miaka mingi sana toka mwaka 1996, I'm talking about kifo ambacho kimempata rapper mkali Tupac, na actually wametoa kibali cha kwa uchunguzi zaidi kuhusiana na kifo hicho. Hapo tumeweza kumwona Floyd Mayweather ameweza kuelezea vitu vyake kuhusiana na tukio hilo, na anasema kwamba alireveal kwamba na alireveal for the first time kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao tukio linatokea pale alikuwa alishuhudia, alikuwa yuko nyumba ya jirani.
Alishuhudia.
Lakini not only that, kesi inaendelea na watu wanazidi kufukua. Speaking about Anderson, ni mmoja kati ya watu ambao pia anashutumiwa kuwepo katika kifo cha Tupac Amaru Yaman, lakini mjomba wake pia ni anasema kwa namna moja kwa baada ya sasa
Anderson sa bodyguard. Kwa hiyo bodyguard naye anahusika.
sijui umeelewa. Lakini pia mjomba wake sasa Anderson anafahamika Keith, somebody Keith fulani hivi ambaye naye pia alihusika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu baada ya uchunguzi imegundulika kwamba baadhi ya vitu ambavyo aliwauzia wahusika kwenda kufanya tukio vilikuwa vimetoka kwake, sio kwa Anderson, kwa mjomba wa Anderson.
Kwa Anderson.
Guy, Keefe D, has been shooting his mouth off for a couple of years now, openly telling everybody that he's part of the murder. He says he handed Orlando Anderson the gun, and Orlando Anderson took, is the shooter and shot Tupac. He openly is saying, I handed him the gun. Well, that makes him part of this murder. I'm not sure what his motivation is, if he's just looking to get some airtime, or I've heard rumors that he even had sold some items that he told people, were there that night, whether that's BS or not, I don't know. But to think is that not only is he admitting to being part of a murder, but now he's going to profit from the whole deal.
Mchezo huu unahusika, yani inahusisha, yani kuna chain ya watu. Kuna kasaiko kapo hapo, kuna ka chain kapo.
Ya kuna na umeona kama sasa Keefe D na kama report ilivyokuwa inaelezea kwamba alihusika kwa kuuza gun na vitu kama hivyo. Unajua sometimes unakuwa uko mahali ambapo watu wanaofanya tukio una provide au una support kwa namna moja au nyingine, labda kama equipments ambazo zinaenda silaha, labda unaweza not only silaha pia.
Silaha.
Mimi kuna mtu alishia kutoka na kesi, alitoa tu gari lake, gari kwa ajili ya kwenda kwenye tukio, kwamba jamaa wakati anaenda anamfuata kusema kama anaenda kufanya tukio. Alichofanya ni kwamba bwana Tambo, mimi naomba tu gari yako one time nafika sehemu fulani hivi, lakini ile gari sehemu la tukio lilione, yani watu waliliona wakati tukio linafanyika, and then jamaa anakurudishia gari yako liko barida fresh kabisa, lakini hujui kama limeenda kutumika katika swala lingine, sio umeelewa? Kwa hiyo kwa Keefe D ni moja kati ya uncle wa kake Anderson, yeye aliprovide kama ulivyosikia guns na baadhi ya vitu, magazine kwa ajili ya kwenda kukamilisha tukio la Tupac Amaru Shakur.